Kwa majina naitwa Haya Mperemba, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Iringa, lakini pia ni katibu wa mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Sasa leo tulihudhuria kikao cha wadau wa soka, ambao unapozungumza wadau wa soka unazungumza kwa maana ya jamii yote inayokuzunguka. Wadau wa soka wanawezekana wakawa ni wafanyabiashara, wadau wa soka wanawezekana wakawa ni matabibu, wadau wa soka ni kila mtu anaweza akawa mdau wa soka, kwa sababu namna ya soka jinsi lilivyo leo hii inawezekana wachache wanalipambania, lakini kadri linavyofika kwenye hatua fulani linawanufaisha watu wote. Mwandishi wa habari ataweza kunufaika na soka kwa sababu atapata stori za kuweza kuandika kuhusiana na swala la soka. Lakini waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, wafanyabiashara wote watakuwa na kila sababu ya kufikiri kwamba kuna manufaiko kwenye swala la soka. Sasa tulichokuwa tukikizungumza kwa asilimia kubwa ambacho hichi kikao kiliandaliwa na FA mkoa ni namna ipi safari ya kuendea ligi kuu au kurudi ligi kuu, kwa sababu pia Iringa tulishawahi kuwa na ligi kuu, na hichi kikao kilikuwa kikihusisha kwa maana ya Iringa yote. Kuna wadau wako huko Pawaga, huko Tungamalenga, wako sehemu zote Mafinga na maeneo mengine, bado pia wana kila sababu ya kufikiri kwamba Iringa tumedhamiria kuwa na timu ya ligi kuu, na mimi niendelee kuwaomba kwa maana ya kwamba serikali ina upande wake wa kufikiri kutusaidia kuwa na timu ya ligi kuu. Sisi wapenda soka tuna eneo letu, lakini pia wafanyabiashara wa Iringa pia wana eneo lao. Kikubwa ambacho tumekizungumza na tunaondoka nacho ni kuona namna ipi tunaweza kuwa na timu ya ligi kuu. Hiyo ndio azima yetu pia. Lakini kuna mipango mingi ambayo ipo. Cha kwanza pia mpango mkubwa ni kuhakikisha kwamba Iringa tutakuwa na miundombinu muda wote ambayo inaweza kuwa inachezeka. Huu ndio mpango mkubwa. Ukiwa na miundombinu ambayo muda wote inachezeka, kwa maana ya kiwanja ambacho kina uwezo wa kuchezeka, basi utapata tournament tofauti tofauti. Kwanza una uwezo wa kupata hizo timu zinazoweza kukatisha, kwa sababu timu tunapata kwa uzoefu ambao mimi nimeendelea kuupata, viwanja vingi ambavyo vinatumia ligi kuu huwa haviwezi kumaliza haviwezi kumaliza ligi yote kwa maana misimu yote miwili. Kwa hiyo na tunakoelekea huku utaona mwakani ligi itachezwa kwa maana ya kwa haraka sana na mechi zitakuwa nyingi sana, kwa maana ya kwamba kiwanja pengine Dodoma kinaweza kacheza ligi 10 mechi 10 ikashindikana. Sasa watakuwa wanaangalia waende wapi. Kama timu zitakuwepo basi na kiwanja sisi tutakuwa nacho, basi watakuja Iringa na wataweza kufanya. Hii itakuwa inatumotivate sisi kuona kwamba tuna kila sababu pia ya kuwa na cha kwetu. Kwa hiyo Iringa tuna kila sababu ya pia kutamani, na matamanio yetu sisi ni kuwa na cha kwetu. Na kubwa zaidi ni sisi wote kuweza kuungana. Sisi kama binadamu tunaamini hakuna ambaye aliye amekamilika. Sisi wote tuna makosa. Mimi kama katibu inawezekana kuna eneo nakosea, mdau mwingine kuna eneo nakosea, wenye virabu kuna maeneo nakosea. Kwa hiyo ni kuunganisha na sisi tukawa na kitu kimoja na tukapata timu. Sisi kama nimalize kwamba sisi kama ofisi ya mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mheshimiwa Fadhili Fabian Ngajilo, yeye bado yuko na wananchi na ana nini yake na ni sehemu pia ya adhima yake pia. Wadau watapokuwa tayari na kuungana, basi yeye pia ataungana nao moja kwa moja kuhakikisha kwamba atakuwa ni bampa to bampa kuhakikisha kwamba tunapatikana timu ya ligi.